Tunashukuru Mwenyezi Mungu, leo tumeona kusaini mkataba kati ya Property International na ELSEWEDY, ambayo ni kampuni kutoka Misri ambayo inawekeza hapa kwetu Kigamboni. Hii ni kampuni kubwa ambayo inakuja kuwekeza hapa kwetu Tanzania ndani ya Kigamboni, ambayo ni uwekezaji mkubwa haujawahi kutokea ndani ya Afrika Mashariki, sio Tanzania, ndani ya Afrika Mashariki. Hii ina maana kubwa sana kwa taifa letu, kwani tunakwenda kuona ajira nyingi zinatengenezwa kwenye eneo la viwanda vya nguo, ajira nyingi zinakwenda kutengenezwa kwenye viwanda vya madawa, ajira nyingi zinakwenda kutengenezwa kwenye viwanda vya uunganishaji magari. Hiyo sio sehemu nyingine, ni Kisarawe tu Kigamboni, na leo tumeona mkataba umesainiwa eneo moja tu hilo ambalo lilikuwa limebaki, ili tuendelee na utekelezaji wa mradi huu.
Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kwanza tumefurahi sana kwa habari hii kukamilika, kwa sababu kukamilika kwake ilikuwa ni jambo ambalo wenzetu wanasheria hawa na pande hizi mbili walikuwa wakijadili kufikia siku ya leo kwa muda mrefu kidogo, na kwa kweli leo hiyo imefikia hatua ya kusaini. Basi sisi tumefurahi sana kwa sababu ardhi ambayo ndio ilikuwa kinasubiriwa sana kwa upande wa TIC imeshapatikana sasa, kwa maana kwamba mwekezaji ameshapata ardhi hiyo kubwa kiasi hicho ambayo ndio inaendana sawa sana mipango yake, na wataweza kuweka sasa huo mji wa viwanda ambao kazi yetu sasa TIC ndio inaanzia hapo kuwawezesha kuweza kupata misaada yote na sapoti zote ili waweze kufanikisha uwekezaji huo, kwa sababu baada ya kupata hiyo ardhi nini kinachofuata? Kinachofuata ni wenzetu hawa wa ELSEWEDY Industrial City au wamejiita Egyptian Industrial City kama walivyosajiliwa, wataweza sasa kuweka mipaka na kuweza kutafuta sasa wawekezaji ambao watakwenda kujenga viwanda. Na kwa kuanzia naona wameanza na mguu mzuri sana, kwa sababu tayari mkataba ambao umeshasainiwa kati yao na makampuni mawili unaleta uwekezaji ambao ni mkubwa, na naona wanaanza vizuri sana kwa sababu watakuwa na kampuni hiyo ya kutengeneza dawa pamoja na kampuni nyingine ya kutengeneza nguo. Mimi naona kwamba wameanza vizuri sana. Kwa hivi kazi yetu itakuwa ni kutoa support kama kawaida TIC, na tumejipanga vizuri sana kwa sababu uzuri ni kwamba tangu wanafanya majadiliano hawa tulikuwa tunajua kwamba siku moja watakuja kufikia majadiliano ambayo yatawezesha kuweza kupata mwafaka wa kuweza kupata hiyo ardhi ambao sasa umefikiwa. Kwa hivi sisi tulikuwa tukijiandaa na sasa hivi tunajua kwamba kwa vyovyote vile siku yoyote ile wakishakuja na tukishafanikisha sasa kupata ile ardhi, kwa maana kwamba wao tutawapangisha kama kawaida sheria inavyosema, mwekezaji wa kigeni hawezi akamiliki ardhi, lakini anamiliki kwa ajili ya uwekezaji.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa jitihada zake za maksudi anazozifanya katika kuifungua nchi, na anasema Tanzania now is ready to take off, na sisi kwa mmoja mmoja tuna wajibu wa kumuunga mkono, na sisi kama Property International tumemuunga mkono kwa upande huu wa kutoa eneo la uwekezaji wa viwanda ambayo ni sehemu kubwa inayochukua ajira nyingi. Kwa hiyo kuisaidia nchi kwanza ni kupata ajira za kutosha, baadaye vitu vingine vyote vitafunguka. Kwa hiyo sisi kama Property International tumetoa ushiriki wetu katika hili na tunaiombea nchi yetu ifunguke, na kama jitihada anazofanya Mheshimiwa Rais, Mungu atamsaidia na tutafika mbali sana.